Na wenyeji wa kaunti ya Garissa wamehimizwa kufuata masharti yaliyowekwa na serikali ili kudhibiti msambao wa virusi vya korona, huko takwimu huko hospitali ya rufaa ya kaunti hiyo zikionyesha ongezeko la idadi ya watu wanaopatikana virusi hivyo.
Na akihutubia wananchi wakati wa kuadhimisha sherehe za kitaifa ya Madaraka katika uwanja wa shule ya msingi ya Garissa, kamishna wa kaunti hiyo Boaz Cherutich aliamuru kamati ya kaunti inayoshughulikia korona kuanza kuandaa vikao kuanzia wiki ijayo ili kuhamasisha umma kuhusu maambukizi hayo.
Alitoa wito kwa wananchi kuendelea kuvaa barakoa na vilevile kunawa mikono kila wakati ili kudhibiti ugonjwa huo.
Wewe ni Mungu mwema na mwaminifu. Tunaomba.
Jecel iyo hornimo waddankan Kenya gaarsiisa Ilaahow nasii. Ilaahayow ma aragtay waddan kale oon haysana ma.
Na hivi sasa tunaye kikundi kimoja tu. Yes. Sioni kama tunayo vikundi vingi.
COVID-19 imerudi, mnajua hiyo, na kwa hivyo tutakuwa na mkutano ambaye itaendelea kuanzia next week. We want to revive the county COVID committee ili tuweze kusomesha wananchi, tuweze kuenforce, na kwa hivyo tutapata guidelines kutoka kwa Ministry of Health. Lakini hata hivyo tueleze wananchi wetu waoshe mkono, watumie masks, na kwa hivyo ile regulations haijatolewa na serikali bado iko. Na kwa hivyo ile mtu ambaye anasema COVID imeisha, umedanganywa. COVID bado iko.